Yesu asifiwe, ndugu ambao mnanifuatilia katika vipindi vinavyokuja kutoka Gilgal vya Morning Light, naomba nitumie nafasi hii kuwasalimu nyote katika jina tukufu takatifu lenye nguvu la Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi ni Askofu Eliabu Sentozi kutoka Gilgal. Asubuhi ya leo tena ni siku nyingine ambayo Mungu wetu ametutendea na ametupa kuiona, na hebu tutarajie jambo jema asubuhi ya leo kutoka kwa Bwana. Asubuhi ya leo nataka tusome katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 13 mstari wa 31 na 32, ambapo Biblia inasema, akawatolea mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni umefanana punje ya haradali aliyotwaa mtu akaipanda katika shamba lake, nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ikiisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti, hata nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Jambo nataka kulisemea katika asubuhi ya leo ni kutoka kuwa mdogo kuliko wote hadi kuwa mkubwa kuliko wote. Kutoka chini kuliko wote hadi juu kuliko wote. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo akiwa anafundisha mfano wa namna ufalme wa Mungu unapofika mahali unafanya mapinduzi, mageuzi makubwa. Ufalme wa mbinguni unapofika katika eneo unafanya mapinduzi au mageuzi makubwa. Alitumia mfano wa punje ya haradali. Yesu anasema punje ya haradali ni punje ndogo kuliko punje ambazo zinafanya mboga za kila namna au mimea midogo midogo yote ambayo si miti. Punje inapomea au inapoota inakuwa kubwa, lakini saizi yake ni ndogo kuliko punje za mimea ile midogo midogo ambayo kwa kawaida huwa sio miti, haikui kuwa miti. Akasema mfano wa ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyechukua punje ya haradali ndogo kuliko mboga zote au kuliko herbs zote, akakwenda akaipanda katika shamba lake. Alipoipanda katika ile shamba lake, ile punje ya haradali ikageuka kuwa, ikakua na ikawa mti mkubwa, ikazidi sana, ikazidi sana mimea mingine yote, ikazidi sana mimea mingine yote, hata ikawa mti, ikazizidi herbs zote, yenyewe ikaenda ikawa mti. Hilo jambo alikuwa analifundisha Yesu akiwa anazungumza namna mtu anaweza kutoka kuwa mdogo kabisa akiwa amekutana na ufalme wa Mungu hadi akawa mkubwa kuliko wote, anavyoweza kutoka chini kuliko wote akiwa ametembelewa na ufalme wa Mungu hadi akawa mkubwa kuliko wote. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Akawa juu kabisa kuliko wote. Yesu akawa anazungumza mfano tu wa punje ya haradali. Na mimi ndicho ninachotaka kusema kwamba jambo ambalo ndugu zangu tunalihitaji katika maisha yetu, tunahitaji ufalme wa Mungu. Unataka kuwa best, unataka maisha yako yawe maisha bora sana, unataka kimasomo uwe bora sana, unataka biashara zako ziwe biashara bora sana kupita zingine za wengine, unataka kazi yako iwe kazi bora sana kupita ikiwezekana kazi za watu wengine, Unataka kutoka chini kabisa kuliko wote hadi kwenda juu kuliko wote. Unataka kufanikiwa sana kuliko wote. Unataka ndoa yako iwe ndoa bora, ikiwezekana iwe ya mfano kuliko zingine zote. Yesu anasema chukua mfano wa punje ya haradali, inafananishwa na ufalme wa Mungu au ufalme wa mbinguni. Maana yake ni kwamba Yesu alipokuwa akifundisha siku moja wanafunzi wake kuomba, aliomba ya kwamba waombe kwamba ufalme wa Mungu uje. Ufalme wa Mungu uje. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yafanyike duniani kama yanavyofanyika mbinguni. Lakini akamwambia pia ufalme wako uje na mapenzi yako ndipo yafanyike hapa duniani kama yanavyofanyika mbinguni pia. Maana yake kusema tuombe ufalme wa Mungu uje, maana yake ni kwamba kuna mahali watu wanaweza kuishi, lakini wanaishi ufalme wa Mungu hauna nguvu mahali pale au hauna nafasi. Maana yake anasema kuna familia zinaweza kuishi maisha ya kifamilia, lakini ufalme wa Mungu ndani ya familia zao hauna nafasi. Kanisa linaweza kuendeshwa na likawa kanisa likaendelea, lakini ufalme wa Mungu hauna nafasi ndani ya hilo kanisa. Maana yake ni kwamba ofisi ya mtu inaweza ikaendelea na ikafanya kazi kama ofisi, lakini ufalme wa Mungu hauna nafasi wala hauna nguvu ndani ya hiyo ofisi. Tafsiri yake ni kwamba kazi ya mtu inaweza kuendelea kama kazi, lakini ufalme wa Mungu hauna nafasi ndani ya hiyo kazi. Tafsiri yake ni kwamba vitu vingi mbalimbali vyaweza kufanywa vikidhaniwa vinafanywa vizuri na watu wanaishi na watu ni wa Mungu, lakini kumbe ufalme wa Mungu wenyewe ndani ya hivyo vitu wanavyofanya au ndani vitu vya maisha yao haumo. Na kwa sababu hiyo vitu vina struggle, vitu haviendi katika namna vinavyotakiwa kuwa, vitu havichukui sura ya ubora ambao vinatakiwa kuwa nayo, kwa sababu ufalme wa Mungu umekosa nafasi katika vitu hivyo. Ufalme wa Mungu umekosa nguvu katika vitu hivyo. Kwa Yesu akawa anasema kwamba tunapotaka kuwa na ubora mkubwa kutoka chini kabisa kwenda juu, tunapotaka kutoka katika hali ya uduni kwenda katika hali ya ubora mkubwa, tunahitaji kuruhusu ufalme wa Mungu upate nafasi. Tunahitaji kuita ufalme wa Mungu uje katika kila kitu chetu. Mahali ambapo ufalme wa Mungu umekuja, afya zinakuwepo, uzima unakuwepo, mafanikio yanakuwepo, kila kitu cha kimungu kinakuwepo, neema kubwa inakuwepo, mkono wa Mungu unakuwepo, kila kitu kinakuwepo. Mungu au Bwana Yesu akasema kwamba ufalme wa Mungu umefananishwa na punje ya haradali. Ni ndogo, hata ukipanda ni ndogo, lakini sikiliza, anasema inageuka kwa miti, miti mingine yote au mbegu zingine zote za aina yake zinaota, zinakuwa, lakini zafika mahali haziwezi kuendelea tena kwa sababu hazikumanishwa kuwa miti, na saizi ya mbegu hizo haitowagi miti, lakini saizi ya punje ya haradali inaota kutokea udogo kuliko mbegu zote, halafu inakwenda kwa mti kuliko mbegu zingine zote, inakwenda kwa mti mkubwa mpaka ndege wa angani waanza kufanya makazi, wanaanza kupata hifadhi kwenye mti ambao mwanzo mbegu yake ilikuwa ndogo sana. Hicho ndicho ambacho nataka kueleza mtu wa Mungu, ya kwamba ebu amua kuwa na kuupa nafasi ufalme wa Mungu. Amua Mungu achukue nafasi. Kama unaweza kuomba maombi, omba ya kwamba ufalme wa Mungu utembelee nyumba yako. Omba kwamba ufalme wa Mungu utembelee biashara yako. Omba kwamba ufalme wa Mungu utembelee kazi yako. Omba Mungu kwamba ufalme wa Mungu utembelee watoto wako wanapokwenda mashuleni. Omba kwamba ufalme wa Mungu uje juu ya kila kazi yako, uje juu ya kila eneo la maisha yako, uje kwenye ndoa yako, uje kwenye huduma yako. Omba ufalme wa Mungu uje kwenye vitu vyako mbalimbali. Utaanza kuona vinavyochipuka kutoka uduni wa chini kabisa hadi kwenda juu kabisa. Utaanza kuona jinsi ambavyo namna ya kuchipuka inavyokwenda kuwa kubwa sana, kwa sababu ufalme wa Mungu umekuja katika eneo ambalo umehitaji uwepo na unahitaji uone ubora mkubwa sana. Hicho ndicho ambacho Yesu Kristo alikuwa anafundisha, na mara nyingi tumesumbuka sana, lakini siri iko kwenye kuruhusu, kutoa nafasi kwa ufalme wa Mungu kuchukua nafasi, kutoa nafasi kwa ufalme wa Mungu kutawala. Hicho ndicho ambacho na mara nyingi tumetamani tutawale vitu vyetu kuliko kuruhusu Mungu awe mfalme. Tumetamani sisi wenyewe tuwe wafalme.
Kwenye maisha yetu ya kifedha, baada ya kuruhusu Mungu awe mfalme, tunataka tuwe wafalme. Kwenye kazi zetu tunataka tuwe wafalme baada ya kuwa Mungu kuwa mfalme. Kwenye ndoa zetu na familia zetu kwa ujumla, tumetamani sisi wenyewe ndio tuwe wafalme baada ya kuacha Mungu atawale na awe mfalme. Kwenye maisha yetu ya kibiashara tumetaka tuwe wafalme na Mungu asiwe wafalme. Matokeo yake tunasumbuka, matokeo yake tunateseka, matokeo yake shetani anapata nafasi, anatuonea, tunasumbuka, vitu vinatuharibikia kwa sababu tumetamani sisi kuwa wafalme na tumefungia nje Mungu asiwe mfalme. Tumezuia ufalme wa Mungu kuingia katika vitu ambavyo tunavifanya, na matokeo yake tumejikuta vitu vinaharibika, vitu shetani anapata, anakuja, anatuchanganya, anaingilia kati, anaanza kutawala mahali ambapo tulidhani sisi tumetawala, kumbe shetani anatawala. Tulidhani tunatawala fedha, kumbe shetani anatawala fedha zetu. Tulidhani tunatawala ofisi zetu, kumbe shetani anatawala ofisi zetu. Tulidhani tunatawala familia zetu, kumbe tayari shetani ameshaingia, anatawala familia zetu, anatawala ndoa zetu. Tulidhani tunatawala huduma zetu, kumbe shetani ameshaingia, ndiye anayetawala huduma zetu. Tulidhani vitu vingi tunavyofanya Yesu anatawala au sisi wenyewe tunatawala, kumbe shetani ameshaingia. Maana tumemzuia Yesu asitawale, tumezuia ufalme wa Mungu usitawale, tumezuia kwenye masomo yetu, tumezuia ufalme wa Mungu usitawale. Tunadhani sisi ndio tunatawala wenyewe, kumbe bahati mbaya hata sisi wenyewe hatutawali. Tayari shetani ameshaingia na ameshaanza kututawala. Hebu tumwamini Bwana, tumuite Bwana katika siku ya leo tunapokwenda kuanza siku mpya. Vitu vyote ambavyo tulishaviacha katika mikono yetu tukidhani Mungu anapaswa kuwa nje, sisi wenyewe tuwe wafalme. Hebu tuanze kumwita Bwana aje awe mfalme, na ndiye atatusaidia kumwondoa shetani mahali alikuwa ameshatawala, tukiwa tumeshindwa kumwondoa. Tangu tulipoanza kutawala sisi wenyewe, kumbe shetani ingia akatupusha away, akatusukumia mbali, halafu akaanza kutawala, na hatukujua kama tumeshasukumiwa mbali. Tulidhani bado tupo, lakini tumekwisha kusukumiwa mbali na adui anatawala tayari. Hebu tusimame sasa, tumwite Bwana, tusalimishe vitu vyetu kwa Bwana, tumwambie Bwana, sasa chukua nafasi, hebu anza kutawala, hebu ufalme wako uje, na kitu kitatoka chini, kitachipuka na kwenda kuwa kikubwa zaidi kuliko vyote. Mungu atakuwa upande wetu na tutaona mkono wake katika viwango vya pekee na visivyo vya kawaida kabisa. Watu wa Mungu, nieleweni katika mafundisho haya ambayo nimesema asubuhi ya leo. Hebu yatusaidie, yatujenge, ili kwamba tuanze kuona mabadiliko makubwa Mungu anapoanza kwa Bwana kwenye vitu vyote vinavyogusa maisha yetu na maeneo yote ya maisha yetu. Mungu wa mbingu na nchi awape siku njema na awabariki sana. Wacha niombe, halafu niwakaribishe kuendelea kuwasiliana nasi katika huduma ambazo tunazitoa hapa Gilgali na katika kila aina ya ibada tunazofanya hapa Gilgali, ambazo bila shaka ukija unaweza kukutana baraka za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu ninaomba nikualike tena kutusaidia hili jambo. Umesema nasi na ulifundisha wanafunzi wako pamoja na makutano yaliyokuwepo, ni jambo kubwa sana. Yawezekana wapo waliokuelewa na wapo wengine hawakukuelewa Bwana, lakini tunaomba tutie maarifa na ufahamu wa rohoni tuweze kuyaelewa maneno haya na tuweze kuamua sasa kwamba tunaweza kuyaishi, tuweze kuyafanya sehemu ya maisha yetu, na tukasaidika sana katika namna ambavyo tutaongozwa na wewe Mungu katika jambo hili kwa utukufu wako Bwana. Hebu tuwezeshe usimame katika kila kitu chetu na tuone mkono wako Bwana. Asante Bwana Mtakatifu, na kushukuru na kubariki tunaposalimisha siku yetu ya leo katika jina la Yesu, amen. Kwa wale ambao mnatufuatilia, naomba niwape namba ya simu ambayo unaweza kutupata kama unahitaji huduma yoyote ile, ni 0754 817 212. Unaweza kuwasiliana na mimi mwenyewe moja kwa moja kwa simu namba 0754 817 212. Mungu wa mbingu na nchi akubariki na uwe na siku njema. Amen.